Hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Juni 28 siku ya Ijumaa asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele inaanza na habari inayosema serikali na wafanyabiashara watoka na maazimio 15 kumaliza mgomo. Serikali na wafanyabiashara watoka na maazimio 15 kumaliza mgomo. Hiyo ni habari ukurasa wa pili kwenye gazeti lako la Nipashe. Biteko asema utamaduni wa kigeni unaumiza taifa kwa mengi. Huyo ni Biteko asema utamaduni wa kigeni unaumiza taifa kwa mengi. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Nipashe. Lakini kuna habari inayosema undani wa kinachojiri vurugu vijana wa GZ Kenya. Hayo ni maandamano yaliyochukua siku kadhaa huko nchini Kenya. Undani ndani ya gazeti lako la Nipashe wanakuletea habari kwa kina. Lakini kwenye habari kubwa za gazeti la Nipashe ni ufadhili bima ya afya. Ufadhili bima ya afya ni gazeti la Nipashe kwenye habari kubwa. Vile vile unasema ufadhili bima ya afya, vilevi, vipodozi na kubeti vya pingwa. Hiyo ni bajeti mpya ya serikali. Ufadhili bima ya afya, lakini vilevi, vipodozi na kubeti vya pingwa. Mbunge acharuka ni haramu. Hiyo ni habari endelea ukurasa wa pili. Hivyo ni vilevi, vipodozi na kubeti vya pingwa, lakini mbunge acharuka ni haramu. Hiyo ni habari ukurasa wa pili ndani ya gazeti lako la Nipashe. Lakini bado kuna habari inayosema Profesa Janabi aibukia kliniki ya Makonda. Huyu ni Profesa Janabi aliyejizolea umaarufu mkubwa nchini Tanzania kutokana na misimamo yake ya lishe. Aibukia kliniki ya Makonda, ataja mzizi upungufu nguvu za kiume. Huyo ni Profesa Janabi, ataja mzizi upungufu nguvu za kiume. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 5. Huyo ni Profesa Janabi kwenye habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini uchunguzi waanza udhalilishaji katika mikopo mitandaoni. Uchunguzi waanza udhalilishaji katika mikopo mitandaoni. Lakini safari za ATCL sasa rasmi Oman. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Hayo ni maendeleo katika nchi ya Tanzania. Sasa safari za ATCL, shirika la ndege, sasa rasmi nchini Oman. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Nipashe. Na tukiachana gazeti la Nipashe, tuangazie gazeti lako la Mwananchi. Kwenye gazeti la Mwananchi asubuhi ya leo linaanza na habari inayosema ngono za mapema, kiini cha saratani kwa vijana nchini. Ngono za mapema kiini cha saratani nchini. Lakini hoja 15 zaafikiwa kumaliza mgomo Kariakoo na mikoani. Hao ni mgomo wa wafanyabiashara nchini Tanzania. Hoja 15 zaafikiwa kumaliza mgomo Kariakoo na mikoani. Lakini bado kwenye gazeti la Mwananchi kuna habari inasema baada ya kelele za wananchi na wabunge, Mwigulu sasa akubali yaishe. Baada ya kelele za wananchi na wabunge, Mwigulu sasa akubali yaishe. Lakini wako wapi wauaji wa mawazo? Wako wapi wauaji wa mawazo? Ni nini kilichojiri? Basi gazeti lako la Mwananchi linakuletea habari kwa kina. Lakini sababu ya matiti ya mwanamke kusinyaa. Gazeti lako la Mwananchi linaleta sababu kwa nini matiti ya mwanamke kusinyaa. Hiyo ni habari ukurasa wa 14. Aliyotoweka Dar es Salaam kwa siku 4 aokotwa msitu na majeraha. Aliyetoweka Dar es Salaam siku 4 aokotwa msituni na majeraha. Lakini mahaslo Kenya wamshukia Ruto kwa kuwasaliti. Mahaslo wa Kenya wamshukia Ruto kwa kuwasaliti. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini kuna habari inayosema harusi iliyogeuka msiba wa familia wanne wakifa. Harusi iliyogeuka msiba wa familia wanne wakifa. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwananchi. Na kwenye gazeti la Habari Leo na lenye kurasa za mbele linaanza na habari ukurasa wa pili. Dr. Mwinyi ataka mikakati unafuu wa bei ya gesi. Hilo ni gazeti la Habari Leo. Dr. Mwinyi ataka mikakati unafuu wa bei ya gesi. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Na ukurasa wa 7, mhariri mstaafu TSN kuzikwa Jumatatu. Mhariri mstaafu TSN kuzikwa Jumatatu. Hiyo ni habari ukurasa wa 7 wa gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na bado kuna ukurasa wa 7 kuna habari inasema Janabi aitaja chumvi tatizo la presha Arusha. Huyo ni Profesa Janabi ataja chumvi ni chanzo cha tatizo la presha Arusha. Lakini ukurasa huo huo wa 7 kuna habari inasema Majaliwa atoa agizo thamani ya madini. Huyo ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa atoa agizo thamani ya madini.
Lakini habari kubwa kwenye gazeti lako la Habari Leo ni ukurasa wa pili, Samia ahimiza 4R maono ya nchi. Hiyo ni habari ukurasa wa pili, Samia ahimiza 4R maono ya wananchi. Lakini ataka kasi ya utoaji huduma kutatua kero za wananchi. Huyo ni Dr. Samia Suluhu Hassan ahimiza 4R maono ya nchi. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini serikali yatoa maagizo 14 kuboresha biashara. Serikali yatoa maagizo 14 kuboresha biashara, yasisitiza mazingira rafiki kwa wafanyabiashara. Hiyo ni habari ukurasa wa 7. Lakini kuna habari ukurasa wa pili, wabunge wasifu kufutwa ushuru gesi ya magari. Wabunge wasifu kufutwa ushuru gesi ya magari. Hiyo ni habari ukurasa wa pili ndani ya gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Zanzibar Leo asubuhi ya leo kuna habari kubwa inayosema ujio wa madaktari bingwa wa macho umeleta faida. Ujio wa madaktari bingwa wa macho umeleta faida. Lakini Dr. Mwinyi ahimiza matumizi nishati safi, asema kuni makaa hatari kiafya na kimazingira. Lakini Mama Mariam naye aeleza mikakati ya kielimu kwa watoto. Hiyo ni habari ukurasa wa pili, ni Mama Mariam aeleza mikakati ya kielimu kwa watoto. Lakini aliyejaribu kupindua serikali Bolivia akamatwa. Hiyo ni habari ya kimataifa ya gazeti lako la Zanzibar Leo. Aliyejaribu kupindua serikali Bolivia akamatwa. Lakini Hemedi afunga baraza la bajeti. Huko nchini Zanzibar, Hemedi afunga baraza la bajeti. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Uhuru Vijijini linaanza na habari ukurasa 4, waziri wizara ya kazi ya kazi ya marufuku mifuko ya plastiki. Hiyo ni habari ukurasa wa 4, wizara ya kazi ya mifuko ya plastiki. Lakini serikali na wafanyabiashara waafikia makubaliano. Dr. Mwinyi ahimiza mikakati ya kupunguza bei ya gesi. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini bado ukurasa wa 3, vikao vya kamati kuu neki kunguruma Dar es Salaam. Hiyo ni habari ukurasa wa 3, vikao vya kamati kuu neki kunguruma Dar es Salaam. Lakini habari kubwa ni serikali yasikia kilio cha wabunge. Serikali yasikia kilio cha wabunge, yaridhia kuondolewa kwa tozo shilingi 382 ya gesi iliyotumika katika magari, yaondoa tozo 2% ya ushuru wa mazao wakulima wachekelea. Lakini Spika Tulia aagiza kushughulikiwa watu wa mikopo wanaodhalilisha. Spika Tulia aagiza kushughulikiwa watu wa mikopo wanaodhalilisha. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini Mchengerwa asisitiza wakuu wa mikoa watatue kero za wananchi. Huyo ni Mchengerwa asisitiza wakuu wa mikoa kutatua kero za wananchi. Lakini Kassim Majaliwa ataka matumizi ya teknolojia kuongeza thamani ya madini. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Uhuru. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Tukiangazia gazeti lako la Majira na lenyewe asubuhi ya leo linaandika wawili jela maisha kwa kunajisi watoto. Watu wawili jela kwa kunajisi watoto. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Maonyesho Sabasaba 2024 yaboreshwa zaidi. Hiyo ni habari pia ukurasa wa 11. Lakini kuna habari kubwa ukurasa wa 16, Rais Samia alivyorejesha tabasamu la wastaafu, tukta wabunge wafunguka. Lakini habari kubwa ni serikali yatoa maagizo 13 mgomo wa wafanyabiashara. Lakini Kassim Majaliwa agiza Wizara ya Madini kuendelea kushirikiana na wadau. Lakini habari kubwa, spika awakingia kifua wakopaji mitandaoni. Huyu ni spika wa bunge Tulia Ackson awakingia kifua wakopaji wa mitandaoni. Lakini baraza jipya la NACONG laanza kazi rasmi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye jamvi la habari asubuhi ya leo, gazeti lako linaanza na habari kubwa inayosema kumbatia tamaduni za kigeni ni hatari kwa maendeleo ya nchi. Huyo ni Dr. Biteko asema ni chanzo cha mmomonyoko wa maadili, ahusisha na ukatili wa kijinsia na mauaji albino. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini Kassim Majaliwa apongeza hatua ya kufuata ya ufuataji wa leseni na maombi ya leseni yasiyo na sifa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Jamvi la Habari. Hiyo ni hatua ya ufutaji wa leseni na maombi ya leseni yasiyo na sifa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Jamvi la Habari. Lakini gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza linaanza na habari inayosema baraza jipya la NACONG kuzijengea uwezo taasisi. Lakini Biteko mgeni rasmi kongamano la uchumi wa buluu. Majira wanufaika majirani wanufaika na mgomo wa wafanyabiashara nchini. Majirani wanufaika na mgomo wa wafanyabiashara nchini. Lakini kazi tulio nayo sasa ni kusikiliza kero za wananchi na kuzitatua. Huyu ni Mheshimiwa Mchengerwa, ni kusikiliza kero za wananchi na kuzitatua. Lakini kwenye gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge na lenyewe linaanza na habari inayosema Dr. Biteko mgeni rasmi kongamano la uchumi wa buluu Dar es Salaam. Lakini serikali yasikia sauti za wabunge. Mchengerwa, kazi tulio nayo ni kusikiliza na kutatua kero za wananchi.
Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Machinga. Lakini kishindo CCM chasubiriwa. Kishindo CCM chasubiriwa, kamati kuu neki kukutana Dar es Salaam chini ya Rais Samia. Hiyo ni CCM kukutana Dar es Salaam. Lakini RC Mtanda aipongeza MCD mageuzi ya utendaji. Hiyo ni habari kubwa ukurasa wa pili wa gazeti lako la Machinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Mwanahabari, gazeti bora kabisa kwa asubuhi ya leo, linaanza na habari ukurasa wa 3, serikali kuweka mkazo maendeleo vijijini kupitia TARURA. Lakini hatimaye wafanyabiashara wafungua maduka waachana na mgomo. Lakini Majaliwa ataka mipango endelevu utatuaji teknolojia sekta ya madini. Lakini kuna habari inayosema Tanzania na Ghana kushirikiana kongamano la uchumi wa bluu. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Na huku wakuu wa mikoa watakiwa kusikiliza kero. Huyo ni waziri wa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa. Pia wakuu wa mkoa watakiwa kusikiliza kero. Na Dr. Biteko kukumbatia tamaduni za kigeni ni hatari kwa maendeleo ya jamii na ya nchi. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Na kwenye gazeti la Uelekeo na lenyewe kurasa za mbele linaandika Rais Samia aguswa na kuwajali wafanyakazi. Ndejembi abainisha bungeni mambo 7. Lakini mradi wa LTIP wazifikia halmashauri 60 nchini. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Uelekeo, upata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kuna michezo, gazeti la Uelekeo linaandika Eto'o hatarini kufungiwa. Hiyo ni habari kimataifa barani Afrika, ni Eto'o hatarini kufungiwa, kafanya nini? Basi pata nakala yako gazeti la Uelekeo kwa habari kwa kina. Na huko Azam yampiga bei Kipre Junior. Azam FC wampiga bei Kipre Junior rasmi. Debora Mamvambo amwaga wino Msimbazi. Huyo ni Debora Mamvambo amwaga wino Msimbazi. MVP wa Ivory Coast naye ndani ya Msimbazi. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Uelekeo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Mwanahabari na yenyewe kuna michezo naandika habari mchezaji wa PSG atoa misaada kwa wanafunzi nchini. Huyo ni mwenyewe mchezaji wa PSG Hakimi atembelea nchini na akionekana mitaa akizurura na rais wa Yanga Engineer Hersi. Sasa mchezaji huyo katoa misaada nchini. Lakini kimataifa, Man United kuuza haki za majina kwa Old Trafford. Man United kuuza haki za majina Old Trafford. Lakini Chelsea yamuulizia huyu mwamba. Chelsea yamuulizia huyu mwamba ni nani? Basi gazeti lako la Mwanahabari kwenye michezo linakuhabarisha. Na kwenye gazeti la Machinga kwenye michezo, Rais Yanga nyota PSG wala bata Ngorongoro. Huyo ni Ashraf Hakim pamoja na Engineer Hersi wala bata Ngorongoro. Lakini Magori Simba hairudii makosa. Huyu ni Magori Simba hairudii makosa. Lakini kimataifa, Bayern Munich kumnunua Amadou Onana. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Machinga. Na kwenye gazeti la Taifa Tanzania kuna michezo, Hakimi akabidhi vifaa vya bilioni 1 kwa wanafunzi wenye uhitaji. Huyo ni Ashraf Hakimi akabidhi vifaa vya shilingi bilioni 1 kwa wanafunzi wenye uhitaji. Twiga Stars kambini kujiandaa na Namibia, Botswana. Azam FC yaongeza Mbrazili kwenye benchi la ufundi. Hiyo ni habari ukurasa wa 14. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti lako la Majira kwenye michezo, nyota PSG asaidia watoto wenye uhitaji Arusha, atoa bilioni 1, afurahia vivutio vya utalii nchini. 20 waita Twiga Stars kuikabili Tunisia, Botswana. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Majira kwenye kurasa za michezo. Na gazeti lako la Uhuru kwenye michezo linaandika serikali ya kolea moto, ya koleza moto matamasha ya utamaduni. Shime anika silaha zake, lakini Simba ya watuliza mashabiki wake. RC Tabora achimba mkwara. Ni nini kilichotokea kwa RC? Basi gazeti lako la Uhuru linakuletea habari kwa kina. Na kwenye Zanzibar Leo kwenye michezo, serikali kuwabana wanaokiuka mila na utamaduni. ZIF kuiletea IYMS Zanzibar. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo kwenye michezo. Lakini Habari Leo na yenyewe kwenye ulimwengu wa michezo ni Ashraf Hakimi atoa misaada bilioni 1 Arusha. Lakini Kikwete kupambana Msoga Marathon. Biteko aonya kukumbatia tamaduni za kigeni. Hizo ni habari za michezo kwenye gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo linaanza na habari inayosema Sekilojo ashauri mambo manne Yanga. Sekilojo ashauri mambo manne Yanga. Mkongwe huyo anaamini ikifanya hivyo itakuwa tishio. Mgana Soa anukia.
Lakini Simba kushusha silaha tatu mpya. Simba kushusha silaha tatu mpya. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za michezo. Upate nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini gazeti lako la Nipashe natufungia leo kwa habari za kimataifa, habari inayosema De Bruyne awaangukia mashabiki wa Ubelgiji. Hiyo ni habari ya kimataifa ndani ya gazeti lako la Nipashe, na ndio inatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.